Kijana, habari ya asubuhi. Umeamkaje ati? Nauliza sehemu ambayo naweza nikapata duka la asili. Nimeelekezwa mtaa huu, lakini sasa sijajua ni hapa au sehemu nyingine. Nataka kujua kwa mapana zaidi. Kama ni hapa kwenye lile la mitishamba, basi niambie ili niweze kuweka oda yangu.
Bila shaka ni hapa hapa. Karibu sana. Upo utapata kila dawa mpaka maji ya maiti tunauza. Kwa hivyo ni wewe tu. Kuna mjaidiru, dawa ya maiti, kuna nusukaputi tunauza ya kumgandisha mtu kama anakusumbua kwenye paa lako. Alafu pia tuna funye la panye nayo tunaipata. Kuna usembe hapa unaupata. Kuna kila kitu unachokitaka. Karibu sana mzee wangu.
Oh, mbona unanitisha sana hii? Mpaka maji ya maiti mnauza? Mnayanunua wapi? Ah, lakini hiyo sio ishi yangu kwa leo. Mimi nataka unipe ubani wa kawaida, alafu nipe na ubani maka, alafu nipe na ile tasbih ya kuweza kuandikia ili dua zangu ziweze kusikika kwa Mwenyezi Mungu vizuri. Alafu naomba na udi pakti mbili, alafu naomba na hiyo uliosema ni usembe ya kuchoma.
Oh, haya sawa, lakini hiyo sio kwa ajili ya kuombea mzee wangu, usinizuge. Hii ni kwa ajili ya matatizo. Kwa hivyo naomba uchukue uende nayo. Matumizi nafikiri mganga wako atakuwa ameshakwambia. Maana mnaokuja hapo kwenye madawa ya asili mmeshapewa huko vikorombwezo vya kuchanganya. Kwa hiyo sio ukanizuga ukanipeleka kwenye biti fulani hivi, mi najua. We chukua tu nenda katumie. Ukiepuka masharti utayeyuka.
Ni nini hicho kinalia ko ko ko? Ha? Hao ndo mambo yameshaanza nini? Mbona huku ndani niko peke yangu? Watoto wapo shule, mimi niko likizo. Mama kaenda sokoni. Eti Mamushi ende si upo? Mama Mushi, Mama Mushi ende si upo? Halo, ni nini tena hii?
Kwa taarifa yako, umevunja masharti siku ya kwanza kwanza kwanza. Utakufa kufa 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 kufa. Urudi haraka kwa mganga wako. Tumemaliza, tunakupa siku 3. Kabla haujatoa mbuzi utakufa. Kwa heri.
Oh, nimeshakufa jamani. Oh, nasikia pressure inanibaba. Ah, kweli dunia da, ulimwengu shujaa. Kumbe waganga wapo jamani. Oh, sauti nayoisikia hiyo iko hapa hapa. Mbona mtu mwenyewe simuoni? Hebu nifanye haraka, nitakufa. Hii ni mwana kuligeti, mwana kulifaindi. Nimesha lifaindi sasa naanza kuligeti. Oyo. Hali inakuwa mbaya. Hebu nikimbie kwa mganga. Hebu nikimbie kwa... Nimekumbuka nilipokea masharti siku ya kwanza nimekosea. Ya. Yereuyi. Wo wo. We bosi wewe. Wow, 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 wow.
Hey. Mungu wangu, ni nini hiki tena? Hapa niko kwenye eleveta. Nasikia kama sauti tuko nayo humu. Alafu kuna mtu anaongea humu ndani. Mungu wangu, ni nini ati? Hebu nisaidie. Niokoe. Hii sauti ya ajabu ajabu naisikia. Kichwa kinaniuma sana. Kichwa kinaniuma sana. Ndo mambo niliyoambiwa headquarters. Huko ofisini kuna mambo lini? Nitatoboa kweli. Kichwa kinauma. Sauti nimesikia kama ajabu, kama mwangwi. Naota au ni yenyewe? Au ndo tayari figisu zimeshaanza? Hey. Haya ndo mambo ya huko sasa.
Itabidi nijizatiti. Sioni, hata sioni button, sioni button ya kubonyeza ili niweze kushuka kwenye lifti. Sioni. Aya. Lizi, habari ya asubuhi. Samahani kidogo, Samili amefika? Na napenda kujua na wewe umepita kwenye lifti au umetembea tu kwa mguu?
Nimepita kwenye lifti boss, na muda sio mrefu tu nimepita tu hapo ndo naingia hapa ofisini. Kuna shida bosi wangu? Labda unieleze kama kuna chochote ambacho kina shida. Naona umekuja ukiwa mwoga sana. Niambie bosi wangu kuna nini ili niweze kupata kujua. Karibu bosi.
Nilipofika kwenye lifti orofa ya pili, nimesikia kama sauti ya nyani, nimesikia kama paka yuko ndani ya lifti yangu kabisa, na sauti kapiga kelele wa, wa, wa. Sio, unaweza ukaniambia ni nini? Ni huwa inatokea kawaida hapa ofisini au ni mimi tu? Ni kitu ambacho kigeni kwangu, hakijawahi kunitokea. Kwa hiyo nimekishangaa sana kwenye maisha yangu, naona kama ni hatari hivi, ni hatari kidogo. Sijui unalizungumziaje.
Ni uzoee tu bosi. Hiyo ni hali ya kawaida. Manyaunyau kwenye hii ofisi ni hali tu ya kawaida. Unaweza ukawa uko peke yako ukasikia mtu anakusemesha, lakini ni tuseme tu ni mambo ya Kiswahili yaliyojaa kwenye hii ofisi. Tunasikia kwa mfano mimi namtegemea Mungu, kwa hiyo mara nyingi, na si unajua mimi ndiye ninayefanya usafi ofisi yote, naweza nikaamka asubuhi nikija nikiwahi ofisini naanza kusikia manyau yanalia wa wa kama wanafukuzana kama paka. Na wakati mwingine unaweza ukasimama hapo ukasikia kishindo cha mtu kinapita tu ka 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 ka. Kwa hiyo tumeshazoea, kwa hiyo jiandae na ndo hali yetu, uendelee kuishi tu, hii ni hali ya kawaida, si tushaizoea.
My God, nimenyosha mikono. Haya ndio maisha mnayoyaishi huku. Stori nilizipatapata lakini nikaona kama ni utani. Sasa unaweza ukanishauri nifanye nini? Maana naona nahisi kuchanganyikiwa. Nisiwe mkali au nisifuatilie sheria za kazi au niwepo niwepo tu. Mbona figisu linanianzia mapema sana? Nayaona mambo makubwa sana. Halafu lilivyotokea ile mtu sikuona kabisa. Yaani nimeona macho pia kama kuna kitu kimepita machoni. Alafu sauti ile nikasikia we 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 imelia mpaka kwenye masikio yangu. Sikusikia kwa muda huo kama dakika mbili. Yaani nafika tu hapa kwenye floor nikasema ngoja nipite niingie ofisini. Ayayayayay. Anyway, ila akija Samiri mwambie aje ofisini kwangu, au hata asipokuja mwambie atazame footage za kamera. Inawezekana tukanasa hicho kitu, tujue ni nini. Sawa eh?
Sawa bosi, nitajaribu kufanya hivyo, lakini sijui kama ita work out. Maana tumeshajaribu kunasa tupate mawimbi na nini tuone taa na chochote, wapi? Sijui kama labda kwa sababu wakuogope wewe ili waone, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Asubuhi njema bosi. Hey, saa asubuhi Liz. Umeamkaje? Mbona nakuona uko haihai? Vipi? Mimi ndo naingia saa hizi, nimechelewa leo. Si unajua tena nimeshatoka huko. Mambo ni mengi, Jumapili ilikuwa yani hivyo, weekend na shemeji yako. Haya, lete story.
Yaani mwenzangu, ngoja nikunong'onyeze. Yaani unasikia bosi amekutana na yale manyaunyau yameshamuanza. Kakutana nayo huko kwenye lift. Anakwambia alipofika floor ya pili tu kitu kikaanza. Katoka sasa hivi hapa kunisimulia. Sasa anasemaje? Eti tumwambie Samili kwamba atege kamera zake vizuri, aangalie footage nini kilichokuwa kinaongea. Mimi nikamwambia bosi, haiwezekani, hapa ndipo umefika, kuna manyaunyau mengi sana kwenye hii ofisi. Basi kaondoka hapa, yani kichwa chake hakiko sawa, sidhani kama leo atafanya kazi. Anasema amenyoshea mikono ofisi, alikuwa anasikia toka makao makuu.
Sasa sijui itakuwaje, avumilie tu. Afungue jumba la maombi. Wenzake wote walikuwepo hapa wamesanda. Amekuja na visutisuti vyake, anapiga miwani hapa, perfume nini kalikali, analinga. Amesahau hii ndio ofisi. Yeah. Ningekuwepo mimi ningewaambia amchukue wale wanaokujaga kuweka mafuta au tuanzishe jumba la ibada hapa ndani pasaliwe, ndipo mambo yote yaweze kuondoka. Bosi anachekesha. Ataiona, na hii ndio ya mwaka wa watoto. Mwana kuligeti, mwana kulifind, atatafuta mpaka akome mwana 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 kulitafuta huyo. Hey bo, Samiri hawezi atafute footage. Footage mchawi unamtafutia footage wakati yeye anaruka kama spirit, kama upepo. We. Haya we, nakupongeza pa pa pa, makofi kwako shosti. Sijui kama ungekuwepo ungemjibu hivyo. Hapa tu naleta maneno yako na tiatia chumvi tu hapa. Si umesikia huko tena sauti iliyolia? Mara mbwa wabweke mara nini. Tutapambana tu, maana labda tunataka kipato basi. Kama yakitaka chumvi tutayapa. Basi lakini tutavumilia tu hivi hivi. Kazi njema mwenzako, usafi bado sijamaliza ofisi ya watu, bosi wenyewe ndio huyo. Asije akaanza na mimi. Haya we, poa poa, baadaye. Ngoja tuendelee na mishe zetu, si wengine tulishazoea, hata likitutokea hapo basi hatuna shida. Itamkosti mwenyewe. Sisi tuko pale pale, wataondoka watatuacha. Vioo vyao hivyo wanavyogombania, nao wanapigana juu juu wenyewe, aidha huko makao makuu huku sikuna mapato mengi, kwa hiyo wanapigana huko au aliyepo hapa anamkoroga mwenzake. Kwani hujasikia skendo ya yule bosi mwenzake kupotea? Lakini shoga yangu kumbe alienda kwa mganga, halafu nimezipata nyepesi nyepesi, yale madude kakosea yanamrudia. Kwa hii likizo hii ameenda kwa mganga, na nasikia juzi hawakulala kabisa. Kuna jirani alisikia minong'ono ya yeye na mke wake wanaongea kwamba baba kashalikoroga huko kakosea masharti. Watakoma kifo cha mwewe, dua kwa sie panzi. Oh. Aha.
Za jioni bwana Mtombagine. Nimekutembelea leo maana najua sisi ni majirani, halafu wewe ni mzee wangu, unafahamu historia yote ya hapa na kampuni inayofanyia kazi, na fikiri ni mapatna. Kuna kitu kimoja kimenitokea leo kwenye ofisi yetu pale, naomba unishauri. Nikiwa napanda ngazi floor ya ngapi, nimesikia sauti ya mwangu, mtu anabweka kama paka, kama mbwa. Niko naye kwenye lifti moja ila simuoni. Nafanyaje? Nimeogopa sana mzee wa hekima, naomba unisaidie. Sijui itakuwaje, hali ni ngumu sana mpaka nimeogopa. Leo sijafanya kazi. Leo nimelala tu, nikaenda mgawani nikala nini, nikaenda hoteli kidogo kupumzika, nikarudi. Unavyoniona hapa, hata nyumbani sijarudi kwa mama watoto. Hebu nipe habari, nishauri nifanyeje? Au kuna zote au kuna utaalamu? Maana nyinyi wazee mnajua mambo.
Be kijana, kiufupi kwenye hii dunia kuna mambo mengi yanayohitaji ufundi, na ufundi lazima umuone fundi fundikira. Hiyo ofisi yenu toka mimi nianze kufanya nayo kazi, huyu bosi aliyeondoka ni wa 15. Aidha ni nyinyi mnachezeana wenyewe, au kuna mtu nafasi hiyo anaitaka, au pale mlipopanga kwenye ile jengo kuna mambo ya kizamani yamefanyika. Ila sitaki kuamini, lakini ni nyinyi wenyewe. Hii ofisi inazalisha mapato mengi sana ya ofisini kwenu, na watu wanawapenda hapa, wanafanya miradi mingi. Kwa hivyo kila mtu anawapotolea macho. Inawezekana mtu wa jirani yako ndiye anayekuchezea mchezo, maana kila bosi akija anaondoka, lakini ni bosi tu mmoja yule mzee huwa haondoki. Kuwa makini sana, ikiwezekana jichanganye. Mimi kama mtu mzima nakwambia ujichanganye. Jaribu kupata ushauri huku na huko, lakini mwisho wa siku ni bora uwe na Mungu au ukaloge. Usimame na Mungu kindakindaki, utashinda. Ila kama unataka njia za dunia, nenda ukaloge, na kuhakikishia
Hapata mwaka umalizi, utaondoka. Mshahara ukiingia, magonjwa tele. Pesa zikipatikana, magonjwa tele. Mara matatizo nyumbani, mara huku, mara kule, mara hivi, mara hapa, mara hivi. Jichunge kijana wangu. Huo ndio ushauri wangu. Nikutakia usiku mwema. Da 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 da. Halo, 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 halo. Je. Uf. Uf. Kwisha habari, kwisha. Nimekuelewa mzee. Basi na mimi naomba nifikirie nje ya box, halafu nitakupa mrejesho. Asante sana, uwe na usiku mwema. Hivi saa saa ngapi? Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Bado niko hapa hapa ofisini. Ni hata footage zenyewe hata sizioni. Afu niko ndani peke yangu, naweza kukuta kompyuta zinahama, zinakimbilia kule. Sasa nachotafuta hapa ni nini? Ni kesho tu kumwambia hizo footage sikuziona. Maana mpaka saa hizi sipewi overtime wala nini. Alafu na mimi asije akanitokea hapa vyu, maana ya madude yenyewe kutokea hapa ni muda huu huu. Ni kweli mimi IT, lakini IT ya wataalamu wetu hao wanaotumia elimu ya anga hawa nyingine ni ngumu sana. Hii kitu nishamwambia bosi haiwezekani. Hao wanachezeana wenyewe tu, mbalinge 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 mbalinge, huyu kaenda kupiga bao huku, kaenda kupiga bao huku. Hii ndo maana ya figisu ya hii ofisi. Watu wengine hatukai kwa raha kwa ajili ya mabosi. Hivi vyeo siwaachie tu watu si wadogo waone kama hatuendeshi. Kuna shida gani hapo? Shida ni madaraka tu.